Karibu Busanji TV. Mungu kwanza, kwanza, kwanza. Tumezungumza na wewe habari ya maonyo, na yule ambaye umeendelea kutufuatilia, tumeendelea kukueleza habari moja tu, habari za Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Na uzuri wetu unavyotuona hivi tulivyo, hatuna longolongo. Sikiliza watu wa Ibera Mafipa, niwaambie, unajua dunia ya leo imekuwa na longolongo nyingi, na mpaka watu wengine wameanza kuzichanganya na habari za neno la Mungu na maisha yao. Jioni ya leo nimekuja kusema na wewe kuhusiana na njia moja tu unayopaswa kuifuata.
Ndiyo, ndiyo.
Njia moja tu unayopaswa kuifuata, na kama hauko kwenye njia hii ujue kabisa ya kwamba umepotea, ni heri ukageuka. Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 12. Kimbia kitabu cha Matendo ya Mitume ile sura ya 4 ule mstari wa 12.
Wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yote.
Wala hakuna wokovu. Mtu wa Ibera Mafipa, ninaomba nisikilize. Nazungumza habari za wokovu mahali hapa, na mimi jioni ya leo ninatamani nikwambie hii njia pekee unayopaswa kuifuata, haipo njia nyingine. Biblia inaniambia, sio mimi. Biblia nina nukuu, nina quote from the Bible, nina nukuu kutoka kwenye Bible, kitu unachopaswa kukielewa, mtu wa Ibera Mafipa. Mchungaji, imetubidi siku hizi tuhubiri kwa hasira, kwa sababu neno la Mungu limechanganywa sana. Watu wamekuja na njia nyingi sana wakichanganya na neno la Mungu. Badala ya watu kuwahubiri Yesu, watu wamekuja na mambo yao, wanawachanganya watu. Mwisho wa siku watu wanashindwa wamfuate nani? Wafuate Yesu, wafuate chumvi, wafuate Yesu, wafuate upako, wafuate Yesu, wafuate kitambaa, wafuate Yesu, wafuate mafuta. Where we go now?
Haleluya, haleluya.
Hatutaki longolongo kwenye habari za Yesu. Kama kuna mtu analeta longolongo, unajua mimi niko tayari, nimeamua kujilipua. Wanaonifuatilia kupitia Busanji TV, tuko na TV yetu. Nimeamua kujilipua kuambia watu huu sio muda wa kupepesa macho. Wakati naitwa niliambiwa neno moja tu, nenda ulimwenguni ukahubiri Injili. Maana yake Injili ni uwezo wa Bwana uletao nini?
Wokovu.
Longolongo zinatoka wapi kwenye neno la Mungu? Longolongo zinatoka wapi watu wa Ibera Mafipa? Yesu anajitosheleza. Hebu mwambie jirani yako,
Yesu anajitosheleza.
wala pana. Baba soma tena, sikia mtu wa Ibera Mafipa.
Wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yote, kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu.
Ndio. Oh, hapana jina jingine. Bado hujasikia, repeat again.
Ya wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yote, kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu walilopewa wanadamu itupasalo sisi kuokolewa.
Ndio. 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 Isipokuwa ni jina la nani? Ni jina la nani?
Jina la Yesu.
Jina la Yesu Kristo, jina la Yesu Kristo. Watu wa Ibera Mafipa, yamkini nisihubiri tena katika viwanja hivi mpaka kufa kwangu, lakini ninakuomba utake hili jioni ya leo. Hapana, hapana jina jingine lipasalo kumuokoa mwanadamu, ni jina pekee, jina pekee, jina pekee, jina pekee, jina pekee, Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye.
Yeah.
Watu wameamua kufuata njia nyingi.
Na njia hizo wanaziona kama vile ziko sawa. Hebu asante Yesu. Methali 14:12 inasemaje?
Mithali
Methali 14:12, kimbia haraka baba.
12 neno linasema, iko njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa mtu,
Yes. Iko njia inayoonekana iko sawa machoni kwa mtu,
lakini mwisho wake ni njia za mauti.
mwisho wake njia hizo, mwisho wake njia hizo ni njia za nini?
Za mauti.
Ni njia za nini?
Za mauti.
Muulize jirani yako, njia yako ni ipi?
Njia yako ni ipi mpendwa?
Njia yako ni ipi mpendwa? Muulize.
Njia yako
Wengine wameamua kutaka njia eti za kutafuta utajiri kwa waganga na wapi kule. Nikwambie, hata kama leo una fedha, nikwambie iko siku moja haitakusaidia kitu hiyo fedha yako kama njia yako sio ya Yesu, mwisho wake ni mauti. Lala. Kesho yake wakapelekwa kwenye msitu, wamepewa kila mmoja shoka moja moja. Walipofika wakaambiwa kila mmoja aende akakate mti. Mwingine akaelekezwa upande wa kulia, mwingine akaenda upande wa kushoto. Yule rafiki yangu aliyeko Tabora mjini pale, alipofika kwenye ule mti, aliponyanyua shoka kukata, alipotaka kukata kwenye mti, akaiona sura ya mama yake. Mama yake akamwambia, mwanangu Musa, unataka kuniua? Jamaa akashtuka, akarudi nyuma kidogo, akasema au nimeona maluilui. Akarudi tena kwenye mti, akanyanyua shoka. Aliponyanyua hivi, anapotaka kukata, akamwona tena mama yake mzazi. Anamwambia, mwanangu Musa, nimekulea miezi 9, leo unataka kuniua kwa sababu ya hela. Akarudia mara ya tano, alipotaka tena kukata, mama akamwambia, kama mwanangu umeamua kufanya hivyo, niko tayari niue. Jamaa akasema, kama njia hii ndio ya utajiri, siko tayari. Akarudi kwa mganga akamwambia, siwezi, siwezi, kama ni umasikini nife na nini?
na umasikini
Na ni heri ufe na umasikini uko ndani ya Yesu kuliko kufa tajiri wakati huo uko kwenye njia sio sahihi ielekeayo wapi?
uzima na jehanamu.
Kuzimu. Karibu Busanji TV. Mungu kwanza.